Wakime mtoto mdogo. Nini unachoweza kusema labda ambacho kinaweza kikaleta maana halisi kabisa halisia ya sababu za Yanga kubeba ubingwa? Yanga ni bora kuliko nyingine? Yanga ina nini cha tofauti kuizidi Azam na Simba? Hapa nyosha tu.
Tabaki hapo hapo kwenye eneo la ubora.
Hizi nyingine sio bora.
Sawa.
Kinyume cha ubora kinafahamika. Kwa hiyo hizi nyingine sio bora ndugu zanguni,
Kulingana na mshindani, yani unajua ukishakuwa mshindi maana yake waliokuwa wanakukimbiza maana yake wameshindwa kufikia level uliopo.
kwa maana hawakuwa bora.
Ipo wazi.
Kwa hiyo zote hazikuwa bora, ilikuwa bora Yanga.
Kwenye mashindano si mshindi mmoja.
Ndio. Sasa nyinyi mmegusia neno ubora, hapo ndipo ambapo nataka nijue kwamba Yanga ni bora kuliko nyingine hizi.
Yaani ukienda kuchukua namba za klabu ya Yanga msimu huu, ukienda kuchukua aina ya wachezaji alionao, Yanga alikuwa bora.
Yanga ni bora. Kwa hiyo hizi nyingine zinatakiwa zijifunze kwa Yanga ambaye ni bora. Kwa sababu mtu kama bora kwako lazima ujifunze kwake.
Yaani
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Azam ambaye kwa sasa ni nafasi ya pili ajifunze kwa ambaye ni nafasi ya kwanza ambaye ni bora. Hali kadhalika Simba ambaye kwa sasa ukiangalia msimamo ni nafasi ya tatu, si ndio? Ulinitumia ule msimamo jana.
Si ndio maana hata TP Mazembe nao wamekuja kuwatembelea Yanga siku ya jana wakiongozwa na CEO wao.
Yani kwa maana ya kujifunza.
Kuna vitu wamekuja kujifunza.
Sasa kama TP Mazembe anatoka nchi za mbali, nchi za nje.
Yaani wewe Brown bwana, wewe badala ya kuwa unaweka ugumu kwenye hayo mambo, bora hata ungetuambiaga jana kikao kilikuwaje bwana.
Aha.
Vipi bwana? Ya kwako yanakushinda unaparamia ya wenzio wewe.
Shida
Jamani, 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 ninapenda kweli.
saa na kesho kwa mujibu wa ratiba itakuwa ni viporo day kwenye ligi kuu.
Yes.
Ndio, ndio.
Ambapo miongoni mwa kiporo ambacho kitashuhudiwa ni pamoja na KMC na Singida Fountain Gate, Dodoma Jiji na Simba kwa mujibu wa ratiba.
Ndio.
Kesho ni viporo day.
Na kiporo huwa ni kitamu sana, hasa kiporo cha ubwabwa.
Na hii inakuja mara baada ya jana kushuhudia michezo miwili, lakini shughuli za jana zote ngoma zilikuwa zimeuma. Pale Nyankumbu Gero Sekondari Geita, klabu ya Geita Gold walikuwa wana kibarua mbele ya Coastal Union dakika 90 kuna mbabe, kila mtu akiondoka na alama moja moja. Yani ilikuwa ni 0-0. Na kwa upande wa Geita, Dennis Kitambi anatamani kulia.
Kwa nini?
Wanatengeneza nafasi, wanashindwa kuziconvert kwa mabao.
Okay.
Lakini pia pale jijini Dodoma, Dodoma Jiji mbele ya klabu ya Namungo nao pia ngoma nyau nyau.
Oho.
Kwa hiyo kila mmoja aliondoka na alama moja moja.
Ndio. Umeona bwana matokeo ya mchezo wa Tottenham na Man City.
Sa jana ilikuwa ndio shughuli ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi. Pale England kulikuwa kuna shughuli nzito.
Ndio.
Shughuli ambayo watu walikuwa wamegawanyika. Kuna upande walikuwa wanaamini kwamba siku ya jana Spurs ilibidi afanye jambo ajipiganie kwenda kunako usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Japo kuna watu wanasema kwamba kuna watu walikuwa wanawasupport wa jamaa kimya kimya. Ndio maana haikushangaza kumuona mtu kama Mesut Ozil, mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal, akiwatakia kila la heri Spurs kuelekea mchezo husika. Haishangazi kumuona mtu kama Kai akiwatakia kila la heri klabu ya Spurs kuelekea mchezo wa siku ya jana. Na mashabiki nao pia walikuwa wamegawanyika. Kuna mashabiki wa Spurs ambao walikuwa wanaamini kwamba wao hawataki kuwa daraja la klabu ya Arsenal kuwa bingwa. Lakini pia kuna mashabiki ambao wanaamini kwamba inabidi washinde ili waende kunako usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, kama ambavyo kocha wao alikuwa anaamini. Na jana namna ambavyo ali approach game kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza alikuja tofauti kabisa. Alijaza sana watu kwenye eneo lake la kiungo. Ilikuwa inapelekea City kupata wakati mgumu zaidi kwa unlock kwa washikaji kwenye eneo la katikati. Lakini pia mwisho wa siku akasema kwamba kipindi cha pili ndio muda ambao sasa City alienda kufanikiwa, kwa sababu licha kwamba City alikuwa chini sana kwenye game ya jana, yani Spurs kiufupi yeye ndiye ambaye amejiferisha mwenyewe kupigania nafasi ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Okay.
Kuanzia nafasi ambazo alicreate, kuanzia chance ambazo alipoteza. Unajua kwa mfano jana fika mapema mapema tu mwanetu Erling Haaland kwenye dakika 50 na wamefanya makosa Spurs kwenye engo ambayo Utarajii kama wangefanya makosa, akafanya makosa.
Ndio.
Foden akawa ana baya, kakokota mali, akaswitch upande upande, KDB KDB jini ili hapa Erling Haaland anaweka chuma yake ya 26. Huku na huku kwenye zile 90 zikaongezwa 10. Kama kawaida Foden kapata chansi, kamtengenezea Jeremy Doku kwenye box, wana wamemlaza mkwaju wa penati. Jitu mwitu kama kawaida Erling Haaland Huyu hapa kambani.
Huyu hapa.
Mabao 27. Yaani kifupi mwanetu kwenye eneo la mbio za kiatu cha ufungaji bora, Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
City wanakaa kileleni kunako msimamo wa ligi ya soka pale nchini England.
Ndio.
Kwa hiyo wanetu wanafikisha pointi 88, Arsenal na pointi 86. Mwishoni tena kama kawaida wanetu wa London, West Ham ndio watamaliza mechi ya mwisho Na City watakuwa ugenini, Arsenal watamaliza na Everton.
na City.
Lakini namna ambavyo wewe unaomba, kuna watu pia wanaomba. Muda ambao labda mashabiki wa Arsenal wanamwombea Spurs ashinde mechi ya jana, mashabiki wa Aston Villa nao na viongozi wao walikuwa wamekaa sehemu wanashughulia, wanaangalia shughuli inaendaje.